Juu saa hii hao vijana wako hapa wote wanaishi Kenya na uoga, kwa sababu rais alitangaza akasema hataua, lakini atavunja mguu. Sisi hizo sheria na hiyo tabia ya wanasiasa hatutaki. Tunataka mtu anajali vijana, hatutaki watu wanafanya human trafficking na vijana wetu, na tunatuambia ukatawacha kutafutia kazi ng'ambo. Hapa Kenya kazi ya vijana iko.
Kama sisi walemavu, we need our space. Tunaona katiba iko, lakini hatupati space yetu. That's why tumeamua kumsupport Maraga kukuwa rais, ndio sisi tuweze kusaidika.
Yangu ni kuwaambia tuchukue kura. Hakuna njia ingine ya kubadilisha hii nchi, na tumepata mtu wa katiba ambaye ni maneja. Huyu sio mwanasiasa, anakuja kututengenezea nchi.
Venye mnaona chama ambacho kina believe in the green ideology, hii Kenya ni lazima tupande farming, lazima ndio itarekebisha ekonomi yetu, si ndio?
Mkinipa nafasi kama rais wenu hapa Kenya, mambo ya wizi wa mali ya umma nitasimamisha mara moja, nitasimamisha mara moja. Na unajua saa ingine watu wakizungumzia habari ya ufisadi, anafikiria shilingi 100, 200 inapeanwa. Saa ingine unaenda hata kwa ofisi ya serikali. Hiyo ni mbaya, sio mzuri, hiyo ni mbaya. Lakini ile uwizi ambao umetuleta kufika pahali tuko ni ule uwizi ambao inapitia kwa ile budget. We call it budgeted corruption. Pesa zinaibwa mamilioni na mamilioni. Sijuzi mliona Talanta Stadium Nairobi, 11 billion shillings na haijakwisha. Hiyo sio mimi nasema, sio Maraga nasema, ni Auditor General. Leo tumekuja hapa vile tumekuja upande mwingine kuhamasisha, tafadhali mchukue kura ndio tutoe hii serikali.